Sisi watu wa Hustler Nation tuko na filosofia yetu ni kusema kwamba mwananchi wa kawaida akijengwa, wao watajenga uchumi wa taifa letu na tutaweza kuinua uchumi wa taifa letu. Ndio tunaona unasikia tunasema hustler, hustler, hustler. Mumesikia kuna mambo mengi yenye metokea ya kusema tubadilishe katiba, tufanye namna hii. Hata hii maneno ya salamu walisema tusalimiane, tukasema salamu ni mzuri, lakini hatukujua kwamba salamu ile tuliambiwa ni mzuri ni ya kutenga wengine na kusalimia wengine. Sasa ule mzee wa kitendawili walimsalimia, wakapiga picha, wakafanya nini? Siku hizi mimi nimesikia amefungiwa nje. Sasa mimi nasikia yeye amefungiwa nje, na siku ile walikuwa wanatufukia nje, sijui nani mwingine atafungiwa nje. Hata huko pwani huyo mzee amenyang'anywa, watu walikuwa nayo huko, amekuwa huko juzi, hakuna mtu anasalimia, miti tu, sema habari yenu, habari yenu, kwa sababu wale wengine pia wametenganishwa na yeye. Hiyo siasa ya unafiki, the politics of deceit must come to an end in this republic. We want to ensure, lazima tuhakikishe ya kwamba ile Biblia inasema kama kusema ndio, sema ndio, kama ni kusema la, sema la. Lakini hii siasa ya kukutana usiku kusema tupangie huyu, tupangie yule, tugawe jamii hii, kwa sababu sisi tunasema, sisi ambao tuko mrengo ya Hustler, tunasema kila Mkenya kazi yake ni ya maana, kazi ni kazi. Wale wengine wanasema tunataka kuweka pamoja wakubwa wa makabila waketi pamoja wagawe nchi. Na hiyo wakubwa wa makabila sio ati ni kabila zote hata za Kenya. Hata kwa hiyo meza hakuna mtu anatoka Narok, hakuna mtu anatoka Kajiado. Kumaanisha hiyo ukabila ya kuinclude, to include a few is to exclude the rest of Kenyans from the table of decision making in the country. And as hustlers we are saying, if we bring all hustlers to the table, we will have a more inclusive republic than to bring five tribal chiefs in the name of including everybody in the country. So ours is about bringing every hustler, regardless of their tribe, regardless of their community, regardless of their religion. Theirs is bringing five tribal chiefs to be representatives of 47 million Kenyans. We say it will be for Kenyans to decide going forward next year between five tribal chiefs and between hustlers who cut across the every community in the country.